Mtoto akilia wembe mwache
Kama mmemwonea hivi.
hajaonewa. Yule kakivuna alichokipanda. Alionewa kwa MC Ruvu Shooting kutokana na ile adhabu aliyopewa wale ndio salary yao. Huyu adhabu aliyopewa kakivuna ambacho alichokipanda. Kashinda kuheshimu Yanga.
Wapi alikosea?
Yanga unapocheza nayo unatakiwa Yanga uheshimu. Unaona Azamu yule? Yule Azamu aliheshimu Yanga, ndio maana hajapata matokeo kama haya. Huyu alishindwa kuheshimu Yanga, ndio maana akaadhibiwa hivi. Uwezekano sisi tunafunga KMC, unasema KMC kaonewa. Tunafunga Ruvu Shooting, anasema Ruvu Shooting tumemwonea goli 4. Ushanielewa? Wewe leo sisi tumekuadhibu kutokana na maneno yako ambayo uko unaongea sio maneno ya kisports. Yanga jinsi ilivyo, Yanga jinsi ilivyo, Yanga jinsi ilivyo. Yanga kucheza unatakiwa Yanga uheshimu kwa Yanga ambayo tuko nayo sasa hivi. Yanga ilikuwa heshimu. Lakini wao waliiona Yanga kama ni timu ya kawaida. Wakaja kwa Yanga wakaja kujiachia. Timu Yanga haiko hivyo. Yanga inakuforce wewe ufunguke. Imari Yanga apate matokeo. Wewe Simba alikuja akaiona kama Yanga ni Yanga kama ni timu ya kawaida. Kama ile KMC kafanya makosa, umenielewa? Ruvu Shooting kafanya makosa. Wewe alivyochukua Yanga kisa kafungwa na EF, akachukua na mimi Yanga atafunga na madhaifu yale ya EF, nitaifunga Yanga. No. Mpira huko hivyo. Simba angeheshimu Yanga, asingepata matokeo haya. Lakini hata hivyo angeheshimu Yanga, matokeo haya sisi tusingeyapata, tusingefurahi hivi. Hivi ndio vizuri.
Gamondi tulimwona kwenye timu akienda kushuhudia Simba akicheza. Labda ile ndio siri ya leo ya kumkanda mnyama
Theo Gaboni tu. Hata yeye mwenyewe unavyoniona, napenda kufuatilia mpinzani wangu niwe vipi. Kocha yote ambaye mwenye akili na disiplini, akiwa anajua kabisa mpinzani yule hujakutana naye yupo naye kwenye ligi, lazima ufuatilie michezo yake, ujue udhaifu wake. Huyu yuko hapa, kapotea hapa, yuko vizuri hivi. Yule nani yule Batinho, yeye analala nyumbani na mkewe. Walimsema hapa nani? Gabon.
Gamondi
Gabon alimsema hapa kila mechi Gabon anakuja hapa. Kumbe Gabon alikuwa anamwangalia Simba ana udhaifu gani. Na kweli katika udhaifu wa Simba kaja kutumia leo. Simba anakufa goli 5. Tangu nizaliwe mimi nilishuhudia Yanga anafunga goli 5 Simba. Analishuhudia Simba anafunga goli 5. Leo nashuhudia Yanga anafunga goli 5 Simba.
kwenye dabi.
Kwenye dabi nashuhudia leo kwa mara ya kwanza tangu nipata akili yangu.
Na wao walikuwa wanasema kwamba ni wakubwa, hawana tena upinzani na nyinyi na hawana ushindani na nyinyi. Ni wakubwa, wanacheza na Ahli, timu kubwa kubwa za nje.
Sisi hapa tuambie kitu kimoja. Siri ya mkubwa unagombania kitu cha ukubwa. Yanga mpaka sasa hivi yupo katika 10 bora, timu bora Afrika. Umeelewa? Wao wako nafasi ngapi Afrika? Sisi ndio maana ya wakubwa ndio sisi. Sisi ndio wakubwa katika nchi. Na sisi tunawaambia Simba, mechi mwenyeji alikuwa yeye. Mechi inakuja mwenyeji sisi anakufa 7 hapo. Anakufa 7.
Mechi
Mechi inakuja mwenyeji sisi anakufa 7. Na sisi tuliwaambia Simba, nyinyi mnamdharau KMC.
yani
Iko siku Simba mwenyewe utakula hata 7 hadi 8 hadi 5 kwa Yanga hii ambayo unaiona. KMC hivi wao ukiwaambia wanang'ang'ania nani yule? EF. EF. No, mpira huko hivyo. Mimi nataka nikafungwa hata na timu ambayo ni ya kwanza. Lakini kaja kufunga ambayo sio ligi kuu. Ndio mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo wao walishindwa kuheshimu Yanga, kisha kafunga na EF, walichukua tawao na kuja kuifunga Yanga. No. Yaani sisi tuteteza lao eti ngoli rasmi kiboni kibunasi. AHMED ALLY kaka yangu na kuheshimu. Salamu zako tumezipata na kweli Kibunasi tumemuona mgeni rasmi leo. Goli 5.
Ahli wanakuja.
Nakwambiaje, tuache hali tunaongea leo ambayo tuliyaona shehe wangu. Yale niulize kesho nitakujibu. Niulize leo ambayo tuliyaona ya Kibunasi nini si. Mgeni rasmi tumemuona mgeni rasmi kweli mgeni nani? Kibonena na tumegonga goli 5. Kweli mgeni rasmi. Hii ndio Yanga. Unapocheza na Yanga utakao uheshimu.
Manula tulimwona walikuwa wanasema kwamba labda muweke Manula badala ya Salim kwa sababu Salim labda ana madhaifu ya kutema, lakini Manula si ndio mtu ambaye wanamwamini
Nikupe siri moja. Siku zote mfamaji aishi kutapatapa. Kwa Simba ile kwa jinsi alivyokuja leo. Hata angemuingiza angekuja pale sio Manula. Golini ungemweka mwenyekiti wa Simba Mangungu, Simba leo angekufa. Sio Manula, golini ungemweka mwenyekiti wa Simba Mangungu. Au ungemweka mchai wao, Simba leo angekufa.
bwana.
Tumewafunga wao na mvua wao. Tumewafunga wao na mvua wao, wajue hilo. Tumewafunga wao na mvua wao.
Yaani nimefunga mvua na mmefunga wao.
Na tumewafunga wao, wao sio tumaini mvua. Unajua nao kufuru alizidi. Unajua wao ndio wako juu kuliko hata Mwenyezi Mungu. Hii shani ya Mungu kuleta mvua. Umenielewa? Hii ni shani ya mvua ya Mungu ambayo ilileta. Wao kajizamba wao sio mvua leo nakufa wapi? Tumewafunga wao na mvua wao. Hapo tuambie kitu kimoja labda sishaurishi. Ndio Batinho tangu aje kwenye nchi hajawahi kufua kwenye ligi, ana mechi 26.
Leo mmemkomesha
Hajawahi kufua kwenye ligi ya Batinho, tunawakumbusha hilo. Sisi tumevunja mwiko wa Batinho, tumefunga goli 5. Na Manula la pili, na Manula kakaa tangu msimu hajawahi kucheza mechi.
moja.
Anakuja Manula akacheza 5.
Wewe ni mwana ukome.
Mimi ningekuwa kocha ambaye anajitambua.
Wewe sasa.
Mimi anachukulia Manula leo nisingemwanzisha.
Kwa nini?
Manula kwa dai mshahara wake.
Mshahara tena.
Mshahara katumbukiziwa jana. Leo Manula anamwanzisha vipi? Mechi ya leo Manula mwache. Mwanzishe Salimu si Samuri yule. Ungemwisha Samira. Yule Samira na uzoefu kidogo kashacheza mechi mitatu, kidogo angejitahidi. Wewe jana katumbukiza mshahara wake jana, Ijumaa katumbukiza mshahara wake Jumapili kwenye akaunti yake. Leo unamwanzisha Manula, ndio maana tumemwadhibu.
Dhambi hizo.
Ndio maana tumemwadhibu. Mimi kama kocha pale Manula asingeanza. Manula nisubiri. Ingia.
Leo nani unaona wewe kama mwananchi leo mchezaji gani ambaye ameonyesha uwezo zaidi ya wengine na ambaye umefurahia mchezo wake leo?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yangu ya leo kila mmoja ameperform vizuri. Sasa kama mchezaji mmoja mmoja. Kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, wote wameperform vizuri.
Kuna madhaifu yote ambayo umeyaona kwenye timu yako leo ukiachana na ushindi?
Goli 5 kuna udhaifu gani ndani ya goli 5? Tena nitakuwa mimi nafiki tena. Ndani ya goli 5 kuna nani gani shehe wangu? Ndani ya goli 5 nitoa mapungufu gani?
Timu imecheza kimuunganiko ama ni quality moja moja?
Ingekuwa timu inacheza muunganiko tusingepata goli 5. Timu imejituma na imeperform namna ambayo ushindi wa goli 5. Kumfunga mpinzani wako, kumfunga mtani wako goli 5. Soka si ndogo bro. Ila wakumbuke jinsi walivyomia wao leo wao. Ndio sisi tulivyomia sisi miaka 10 ya nyuma iliyopita, miaka 15 ya nyuma iliyopita. Sisi tuliumia hivi kama walivyomia wao leo, na sisi tuliumia hivyo hivyo. Wajue kila kitu kinakwenda.
Kwa hiyo ni uhakika kwamba MBC niko mikononi mwenu.
Hiyo sio kuuliza nani jibu na mwenyewe unalo. Sasa kwa Yanga nafikiri nani?
Kileleni mshuki.
Mimi kuna media moja niliyojua nikaongea. Zaidi ya EF kwenye nchi hii, sina timu nyingine ambayo naiogopa.
Zaidi ya nani?
Zaidi ya EF kwenye timu hii, kwenye nchi hii sina mwingine ambaye namuogopa.
Bwana kila la heri.
Asante show wangu.
Na hongera sana.
Asante, asante.
Mama yake sisi unasemaje?